Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Najua mmenizoea tukibishana kwenye mambo ya kimsingi kabisa ya kulipambania taifa letu, na hapa nimekuja kwa jambo moja zuri sana ambayo nimekuja kuwatambulisha Watanzania wenzangu muweze kulifahamu na muweze kulijua. Tunafahamu kwamba kuna watu wengi sana wana mapenzi na Dr. Samia, na baada kuona harakati hizi ninazozifanya wakaona ni jambo jema kuja kuunganisha nguvu wote ili tuwe na kauli moja ya kumsapoti na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wamejiweka kwenye mitandao ya Twitter, kazi yao ni kushambulia viongozi, kazi yao ni kuzusha vifo vya viongozi. Tunawaambia kuanzia hii leo, tunawaomba mkome, mkome kama mlivyokoma kunyonya maziwa ya mama zenu. Ni heshima kubwa kuwaheshimu viongozi wenu wa serikali. Tujue neno koma sio tusi, msije mkatafuta sababu kwanza. Sio tusi. Ila ninachosema tujue kuliheshimu taifa letu. Sisi vijana tusipoliheshimu taifa letu, basi kamwe hata kizazi kijacho hakitoheshimu taifa hili. Taifa hili lilitengenezwa kwa misingi mizuri sana na wazee wetu, ambapo leo tumekuja kupatikana sisi vijana wazalendo, wapenda nchi, wapenda viongozi wao. Leo hii tunaonekana kama ni vijana ambao hatuna kazi, lakini mataifa ya nje sisi tunasikilizwa zaidi kuliko wao ambao wanaiponda serikali. Na sisi ndio tunafanya jitihada kubwa tunavyoonyesha amani kwenye taifa letu katika kutangaza kwenye nafasi nzima ya uwekezaji. Tunapoipongeza serikali na mataifa ya nje wanaona kweli hii ni nchi ya kwenda kufata ama kwenda kuwekeza. Ambapo siku hii ya leo ninamtambulisha mwanaharakati mwanamke ambaye ataenda kubishana na wale wanasiasa uchwara wanaojifanya wanajua kuandika mipasho. Sasa nimewaletea mwanamke, ni mtaalamu na yeye wa mipasho mnaokwenda kuipokea. Mimi niseme tu kitu kimoja. Ninamtambulisha kwenu. Mtakuwa mkimuona akiwapa elimu na akiwaambia mema yaliyochagizwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna aliyetumwa na serikali hapata mmoja. Ni sisi wenyewe tumekereketwa. Ni sisi wenyewe tumeona ni wakati sahihi wa kuweza kuyazungumzia yale ambayo yaliyokuwepo. Hakuna aliyepigiwa simu na waziri, hakuna aliyepigiwa simu na mkuu wa wilaya, hakuna aliyepigiwa simu wala kiongozi wala mtu yoyote kwa sisi tuje tukae hapa. Sisi ni wenyewe tumeamua kumtetea Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kuwa mnatumia mitandao na sisi tutatumia mitandao. Mkitumia uvungu na sisi tutatumia uvungu. Mkitumia chochote na sisi tutatumia, ili mradi ujumbe wa kuaminika kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anakubalika katika nchi yake. Na nilizungumza katika vipindi vilivyopita, Dr. Samia ni mfano wa kuigwa kwa sababu hivi sasa ni icon ya taifa. Tanzania, nilizungumza katika vipindi vilivyopita, kuna mambo matatu. Kuna sehemu tatu zinazoitangaza Tanzania. Jambo sehemu ya kwanza ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu muonekano wake tu kwanza anaonekana kweli huyu ni Mtanzania mzalendo. Jambo la pili, Mlima Kilimanjaro. Jambo la tatu, Zanzibar. Kwa wale ambao wametembea, najua vichwa vibovu wengine ambao wana vichwa vibovu watabisha. Tembeeni muone. Mimi niseme nisiwe na mengi, lengo langu ni kuweza kumtambulisha mwanaharakati huru Salama Omari aweze kutuambia machache aliyokuja nayo kuhusu Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu sana Salama Omari kwa Watanzania kwa ufupi, tambulishane ili tuingie kwenye kazi rasmi.
Kama alivyonitambulisha ndugu yangu hapa Mr. Kombo, mimi naitwa Salama Omar ambaye ni mwanaharakati kama alivyo mwenzangu hapa, mwanaharakati mwenzake, na pia nipo hapa zaidi kuangalia tuongee na wenzetu ambao wao ni wanaharakati lakini wanaompinga Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatutaweza kukubali kuona Dr. Samia Suluhu Hassan akipingwa na wakati kazi zake tunaziona na tunaona mchango wake katika jamii, vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kila siku. Huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sisi tunamuhitaji kwa sababu anafanya kazi kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo ndugu wapinzani, kama una lako jambo weka mezani, tuongee kwa hoja. Matusi, mizozo hayasaidii, tunapoteza tu muda. Kwanza sasa hizi mimi naona ni mpaka dakika hii hapa hakuna hata haja tena ya kuwa na wapinzani, kwa sababu mambo yanayoendelea, yani we mwenyewe nadhani nyinyi wenyewe wapinzani huko mnajua Na naona nadhani mtakuwa mmeshakubali wenyewe kwamba hakuna haja tena ya kumpinga Dr. Samia Suluhu Hassan ikiwa kama icon katika taifa hili la Tanzania. Tunaona mambo ambayo yanaendelea yakifanyika kila siku ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayatekeleza akitafuta fursa mheshimiwa huyu. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya nyinyi wapinzani kuendelea kupambana naye huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hoja zisizokuwa na msingi. Cha msingi mimi ninachokiona tu tukae mezani tumuunge mkono ili tuijenge hii nchi yetu. Tusipotoshe watu jamani. Tukae chini tuongee, tujue namna gani tunainyanyua Tanzania. Tusipoteze muda wa kukaa na kuanza kupotosha watu, kudanganya watu na nini, na wakati ukweli tunauona. Au ndugu yangu hapa Kombo, unaonaje?
Huo ndio uhalisia na ndivyo ilivyo. Na ndivyo ilivyo.
Ndio.
Endelea kwa hapo.
Hakuna haja jamani, hakuna haja, mimi nasema. Hakuna haja ya kubishana, na kama tunabishana tubishane kwa hoja. Tubishane kwa hoja, sisi ni Watanzania, sisi ni kitu kimoja. Unapoona jambo zuri lazima uliseme. Sisi hatuwezi kukaa kimya ikiwa tunaona mema na mazuri ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayafanya, afu tukae nyuma. Hatuwezi kukubali kukaa nyuma, lazima tuyaseme. Mfano wa mambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyafanya. Hebu angalia. Tunaona pale kuna wazo lile, tunaona kuna hospitali kubwa tu inataka kuja kujengwa hapa Dar es Salaam, inaitwa Apollo. Kuna idea hiyo ilikuwa imeanzishwa, ukifuatilia vizuri unaweza ukapata. Inataka kuanzishwa. Sasa rais kama huyo jamani anakuanzishieni vitu vikubwa kama hivyo, mnataka nini jamani wa Tanzania? He? Unajua gharama za kwenda kutibiwa huko nje ni kubwa sana.
Sahihi?
Kwa hiyo ina maana ile hospitali endapo italetwa hapa Tanzania itarahisisha kwa wale watu fulani ambao walikuwa hawana uwezo wa kiumwa waende nje ya nchi kwenda kutibiwa. Itarahisisha, wataweza kujipatia matibabu yao wakiwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo mambo ya nauli sijui nini vitu vitapungua. Na ukizingatia wenzetu kule huko India, hiyo hospitali ya Apollo ipo nchini India. Ndo wataalamu wao wanatokea huko na ndo wenye hiyo idea ya hospitali ya Apollo. Kwa hiyo sasa kama unavyojua teknolojia ya kule India ipo juu sana ukilinganisha na teknolojia ya Tanzania. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan katika kupambana kwake amejaribu kusogeza hiyo huduma ya afya hapa karibu, ambayo itakuwa inasaidia watu kupitia teknolojia yake hiyo ya hali ya juu, itasaidia watu wengi hata wale waliokuwa hawana uwezo wa kusafiri kwenda nje ya nchi. Lakini sio hivyo tu jamani, kafungua mafursa kibao. Dr. Samia Suluhu Hassan leo mara yupo nchi, yupo nchi, lakini mjinga yote anaweza akajitokezea tu akasema mama anatembea tu ovyo, anasafiri safiri. Ufuatilii, ujiulizi kwa nini mtu asafiri safiri tu. Anaenda kufungua milango Tanzania ili tuweze kupata fursa kama saizi ambapo tunavyojionea. Fursa kibao zinaingia, tunazidi kujulikana duniani, watu wanakuja hapa wanataka kuwekeza vitu vingi. Kwa hiyo vitu kama hivi sisi hatuwezi kuvifumbia macho, eti wewe useme tu kwamba mheshimiwa anatoka tu anaenda tu kuzurura zurura. Unawezaje kusubutu kuongea kitu kama hiko, mtu anaenda kuzurura? Hawezi kwenda kuzurura huko yani bila sababu ya msingi. Anakwenda kututafutia Watanzania wenye mapenzi ya nchi yetu fursa nchini ili tuweze kufika mbali kama hapa ambapo tunavyoona. Dalili tunaona ni kubwa, na tutaendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan mpaka mwisho. Sisi tunamhitaji, na sio sisi tu na Mr. Kombo hapa tunaomhitaji Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan ni wananchi wote wa Tanzania, mpaka wewe mpinzani unamhitaji, ila tu labda hujajipa muda wa kuweza kujitafakari kidogo umuhimu wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Laiti ukikaa au ukatutafuta mimi na Kombo, tutakupa elimu nzuri sana kuhusiana na Daktari Samia Suluhu Hassan. Naamini yale tutakayokupa na jua na wewe pia ndio utakuwa unayahitaji, kwa sababu hii nchi au hili taifa linamhitaji mtu kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Hayo nimeongea tu kwa ufupi tu. Kwa ufupi, lakini yako mengi tutaendelea kuyaongea kadiri na kadiri kila siku. Tuna muda na tumetoka kwa ajili ya na jambo hili la kumzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan na kabineti yake nzima ya uongozi. Kwa hiyo tuna muda tu, tutakaa chini, tutakuwa tunaongea mara kwa mara kuelezea mazuri yote ambayo anayafanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wewe kama mpinzani, kama Mtanzania, kama yani hivyo, kama Mtanzania upo na nafasi ya kutoa tu mawazo serikalini, Ya kutoa pongezi, unaweza, ni unaruhusiwa kufanya, lakini si vema ukajitenga huko uliko uanze kumponda Daktari Samia Suluhu Hassan aliyakuwa sisi tunamwamini, na sio tunamwamini tu just kwa kuambiwa labda muaminini, tunamwamini kwa matendo tunayaona, kwa sababu na hata wewe pia unayaona.
Mi niseme tu kwamba kukazia pale ambapo yeye binafsi ameyazungumza, ndugu zangu watazamaji, niseme tu kwamba kuna kipindi kitafikia. Unajua redio kila sio sehemu wanasikiliza redio na wanaelewa, na TV tunafahamu kwa ni maeneo machache ambapo kunafika, lakini umeme sasa hivi Dr. Samia kajitahidi. Tunapozungumzia REA umeme vijijini tumeona jinsi unavyokwenda, lakini itafikia wakati kama watu hawataki kuelewa ama wapinzani wanataka kutumia nguvu kubwa kuweza kuichafua serikali, na sisi kama wadau tu tupo tayari kutembea kwenda popote, iwe mchana iwe usiku, kwa ajili ya kueleza mema anayoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wengi wenu mmezoea wananchi wa hali wa chini wale wa vijijini, yani vijijini kule ambako wamejificha ficha kule ndiko mnakokimbilia kwa ajili ya kuweza kumchafua Dr. Samia. Mimi niseme tu kwamba Watanzania watu ambao wanajielewa na watu ambao wanajifahamu, sisi tutatoka, tutakwenda kutoa elimu. Na mimi niseme tu kwamba sisi sio maadui wa taifa hili. Sisi ndo tunalitetea taifa hili. Maadui wa taifa hili ndo hao wanaochafua hali ya hewa na kuwazushia vifo viongozi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi na ndugu yangu hapa Salama Omar tutajitahidi, na wewe kama upo, maana nilitoa wito kitambo tu kwa wale ambao wanaona wana haki na kiu ya kuweza kumzungumzia Dr. Samia, wajitokeze tu. Siku zote Dr. Samia ni binadamu, anapaswa na yeye apongezwe. Anapaswa naye apongezwe. Watu wasio kaniona mimi nikaonekana mimi kama ni chawa. Sisi sio machawa. Sisi ni tunazungumzia vitu vyema vinavyofanywa na serikali yetu kiujumla, ila vikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa niseme tu kwa ufupi, tulikuwa na madogo tu hayo kwamba mtaona vipindi vyake kama mlivyozoea kuona vipindi vyangu, mtaona vipindi vya mwanadada mashuhuri kabisa